Uwanja ni ule ule wa Gombani na kisiwa ni kile kile cha Pemba. Burudani ni ile ile ya Kombe la Mapinduzi 2025, lakini hii ni siku mpya ambayo ina mchezo mpya kabisa, moja kati ya michezo bora na mizuri ya kuishuhudia. Tanzania Bara wakifanya mabadiliko kadhaa ikiwemo kuingia kikosini kwa Israel Sospeter Bajana katika eneo la kiungo. Kwa upande wa kocha Francis Kimanzi amefanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chake ambacho kinaanza, ikiwemo kuingia kikosini kwa Sylvester Owino, lakini pia Alphonse Omija kuanzisha dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza ambazo zinaanzishwa. Karibu sana katika dabi ya majirani, karibu sana katika mchezo mwingine wa Kombe la Mapinduzi 2025. Ni Tanzania Bara dhidi ya Kenya, moja kati ya michezo mizuri na yenye burudani ya kutosha sana ambayo inashuhudiwa katika michuano hii kwa mwaka huu 2025 katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Daniel Sakar arusha mpira moja mrefu lakini imechezeka. Bado nafasi nyingine kwa Kenya. Nafasi nyingine! Ameunyaka uzuri sana Metacha Boniface Mnata. Wamenusurika Tanzania Bara ya mlinda mlango Metacha Mnata. Mpira ambao ulirudishwa kwa kasi na Crispin Rambo na ukamkuta Sylvester Owino. Na kabla Ayub Lianga na mpira mzuri ndani huku, lakini namna gani Semfuko Charles anadhibitiwa mpira wake wa kichwa ule na inakuwa ni kona. Sakar anapambana, Daniel Sakar anaweka cross ndani huku, nafasi nzuri na mpira unakwenda nje. Namna gani Ryan Ogam, baada ya cross nzuri ya overlapping right back Daniel Sakar katika mazingira magumu akafanikiwa kuicheza cross ambayo ilitua katika kichwa cha Ryan Ogam. Bajana sasa, Sospeter Bajana, mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo Sospeter Bajana na Ryan Ogam, na inakuwa ni mpira wa kutengwa na kadi ya njano anaonyeshwa mshambuliaji wa Kenya Ryan Ogam. Mwamuzi Nasri Sia anapuliza kipenga chake kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za mchezo huu kati ya Tanzania Bara na Kenya katika uwanja wa Gombani. Austin Odhiambo. Kipindi cha pili kikiwa kinaanza, karibu sana kwa mara nyingine tena Tanzania Bara dhidi ya Kenya ndio mchezo ambao unaoshuhudia kwa sasa. Uwanja ni Gombani, kisiwa ni cha Pemba na mkoa ni wa Kusini Pemba, wilaya ya Chake Chake. Anapita nao Crispin Ngushi, anaotenga kwa Ayub Lianga. Nafasi adhimu sana Tanzania Bara wanapata, na Ayub Ruben Lianga anashika kichwa, ishara ya kujilaumu. Ilikuwa ni nafasi ya kuiandikia bao Tanzania Bara, alijikunja na akaukunja mpira wenyewe, lakini mlinda mlango Faruk Shikalo akafanya save yake ya kwanza tangu kuchukua nafasi ya Bano Odhiambo. Mama Tanzania, baba Mkenya. Ila ni mpira wa kutengwa kuelekezwa katika lango la Kenya baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Nixon Mosha, wakati ambao Boniface Muchiri anakataa kata kata kwamba hakufanya hivyo. Kadi ya njano anaonyeshwa winga iliyofanya wachelewe kuja Zanzibar, wamekuja sasa. Idi Selemani, Idi Nado anakwenda chini, mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick. Aliingia Idi Nado, ukaonekana mkono kama umetua katika mgongo wa Idi Selemani Nado, lakini mwamuzi akasema haikuwa nguvu ya kutosha kukupeleka chini Idi Nado. Brian Musa ameupitisha kwa Sakari na kwa cross nzuri, nafasi wanaandika goli la kuongoza Kenya kupitia Boniface Muchiri, yule ambaye alitengeneza goli katika mechi dhidi ya Burkina Faso, askari wa jeshi la wananchi wa Kenya na nyota wa Ulinzi Stars ya ligi kuu nchini Kenya. Angalia krosi ya Daniel Sakar, angalia kichwa kilichopigwa na Boniface Muchiri, mpira ukarejea tena kwake na kumfanya arekebishe makosa.
Ujinga ni wakati wa kwenda, kurudi huwa njia, unajua. Ndicho alichokifanya Boniface Muchiri. Mpira wa kwanza walicheza walinzi, mpira wa pili ukajaa nyavuni. Inapigwa pasi ya kupenyezwa lakini inakataliwa, wanachelewa, lakini ananyaka mlinda mlango unamtoka na wanaandika bao la pili Kenya. Uzembe unaogharimu Tanzania Bara. Makosa mengine ya kiulinzi ambayo yanagharimu Tanzania Bara, anaruhusu goli la pili. Edson Katanga atakuwa na mzigo wa lawama. Hajui ni kwa namna gani anajilaumu yeye na mlinda mlango wake Metacha Mnata. Ni kwamba ni warm up wanaoifanya Kenya kuelekea michuano ya CHAN. Edson Katanga dhamira yake ilikuwa ni kumrejeshea mlinda mlango ambaye aliteleza Metacha Mnata. Kufa kufaana, ikatimia methali hiyo. Makosa ambayo wanayofanya walinzi. Sospeter Bajana ndio anapita mpaka upande wa pili. Sakar kwa Idi Nado, amepewa Dodo Nado, nafasi kwa Tanzania Bara inapotea. Daniel Sakar alitaka kulipa makosa ambayo aliyafanya mlinzi wakati Edson Katanga, lakini Idi Nado hajatumia miguu yake kumwadhibu Daniel Sakar, na mwamuzi anasema ni foul, akichezewa ndivyo sivyo. Moses Shuma alikuwa anaondoka, Lameck Lawi akamshika, na mwamuzi anasema ni kadi ya njano na free kick kuelekezwa katika lango la Tanzania Bara. Nafasi nyingine nzuri, goal kick. Sasa ana haraka kwelikweli, Metacha Mnata na haraka yake haijasaidia kitu, kwani dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Gombani na Tanzania Bara inapoteza mchezo wa pili mfululizo wakiruhusu magoli matatu bila kufunga lolote lile. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba, Tanzania Bara 0 Kenya 2. Mpaka wakati mwingine.